Yoyote. Kwa hiyo Meja Jenerali Isamuhyo, naamini Simba ikienda kucheza vizuri kwa sababu ana uhitaji. Saizi anachohitaji akikamilisha hizo alama anakuwa amebakia na gap la alama 5 kumfikia Yanga. Kwa hiyo atamwombea Yanga atoe sare mchezo mmoja na afungwe mchezo mmoja, basi watakuwa wamelingana alama. Wakati hapo hapo Azam na yeye itakuwa ni gap la alama 6, atamwombea Yanga apoteze mechi mbili, kwa sababu Simba na Yanga, Simba saizi yuko nafasi ya pili, tofauti ya alama moja tu na Azam.
Mm.
Kwa hiyo ligi ni tamu. Yanga ana uwezo wa kuchukua ubingwa, Simba ana uwezo wa kuchukua ubingwa, Azam ana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Eh. Lakini atakayechukua ni nani?
Atakayemaliza na pointi nyingi. Hii ni ligi.
Sawa sawa, Shalom.
Naam, niliona hapo mnamgusia Msechu, nikamkumbuka marehemu Komba bwana.
Ndio.
Ndio ilikuwa kazi yake mida kama hii.
Na Captain. Eh.
Inapotokea misiba ya viongozi wakubwa, alikuwa ni mwandishi mzuri sana. Na Peter Msechu ana karba hiyo ya uandishi, kitu cha kwanza, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo pia wa kutengeneza hata music, ni producer.
Sahihi kabisa. Naam. Mm.
Ah.
Kwa hiyo hiyo idea anayo, ndio maana inakuwa rahisi sana katika swala la utungaji.
Mm.
Sasa ndani ya chimbo
Yes.
bwana, tutaangalia kikosi
Nakumbuka leo ni Valentine's Day.
Valentine Day, lakini pia tukumbuke ni siku ya majivu.
Naam.
Brown najua ukitoka hapo naenda.
Hilo lazima ibadani. Unajua
Leo ni siku ya majivu.
Bado ya kweli lakini.
ndio kweli.
Leo ni siku ya majivu.
Kabisa.
Jumatano ya majivu. Hash Wednesday wenyewe wanasema.
Yes.
Kwa hiyo ndani ya chimbo kama kawaida tutaangalia namna gani ligi yetu, mchezo ambao Simba wataenda kuucheza. Lakini pia kutakuwa kuna mambo mengi kwa sababu hata timu yetu ya wanawake ipo kambini ambayo inaenda kucheza mchezo na Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na ile Olympic ya Paris 2024. Lakini pia kubwa zaidi, jana ilikuwa ni usiku wa Ulaya. Real Madrid alikuwa uwanjani, Manchester City alikuwa uwanjani. Mikeka ya watu ilikuwa sehemu salama kabisa. Kwa hiyo waliobeti mechi za usiku wa UEFA au usiku wa mabingwa, mikeka yao iko salama. Madrid ameshinda, Man City ameshinda.
Sema yule
KDB.
KDB Kevin De Bruyne.
Eh. Yeah.
Acha kabisa bana.
Mtu hatari sana.
Sema Man City, Real Madrid wana kijana pale anaitwa Brahim Diaz.
Eh.
Kijana namkubali sana.
We.
Brahim Diaz yule ana asili ya Morocco ila amechagua kuichezea timu ya taifa ya Hispania.
Eh. Eh.
Ni kijana very talented sana. Kwa hiyo Madrid na wenyewe pia wanamlinda sana yule kijana asiweze kuondoka, na akamshawishi mpaka achezee timu ya taifa ya Hispania, asiende Morocco, kwa sababu Ashraf Hakimi na yeye pia alikuwa na asili ya Morocco ila na alichezea timu za vijana za Hispania,
Na
Mm.
lakini baadaye na amelelewa pale pale kwenye ile academy, lakini akaondoka akaenda kuichagua kuchezea timu ya taifa ya Morocco. Baada ya hapo Madrid walikuwa wanamtoa kwa mikopo, kaenda Borussia Dortmund, kaenda Inter Milan, baadaye wakamuuza aende PSG. Kwa hiyo hiyo ni hazina ambayo pale Madrid wanayo. Kijana mmoja hivi mfupi mfupi kama Messi anafanya balaa sana.
Ndio.
Sema Madrid wana vijana wengi sana. Hiyo inaweza kuwa ni hazina ya baadaye.
Wengi. Yeah, na kuna kijana mmoja anaitwa Endrick. Ni Mbrazil kule tayari ameshaanza kupewa sifa kama za Neymar.
Mm.
Yule kijana tayari Madrid wameshamsajili. Wanangojea tu atimize miaka 18, huenda akaongezeka pale. After unasikia Madrid wanataka kumsajili Mbappe.
Na hana.